Licha ya mikoa ya Morogoro, Mbeya na Mwanza kuongoza katika ulimaji wa mazao ya chakula, matunda na mboga mboga, lakini bado mikoa hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, hali ambayo inaelezwa kusababishwa na ukosefu wa lishe bora. Taarifa ya Merina Robert inasoma kwako na Mahija Zaimba.
Akizungumza na wadau wa afya na wazazi wenye watoto waliozaliwa na ugonjwa huo mjini Morogoro, daktari bingwa wa magonjwa ya akina mama na uzazi hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, Dr. Rita Lyamuya amesema ugonjwa huo umekuwa tishio kwa jamii.
Hili tatizo ni tatizo ambalo pamoja na kwamba inaweza nikawa ni tatizo la kuzaliwa na pia linaweza likasababishwa na mazingira mengine, lakini niseme tu ni kitu ambacho kinawezekana kikazuilika.
Kwa upande wake, Kilumba Wakolichombe kutoka chama cha wazazi wenye watoto wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi amesema matibabu ya ugonjwa huo ni ghali sana.
Gharama za kumtibu mtoto mmoja kwa gharama ya chini kabisa ni 820,000. Kwa hiyo kwa mzazi unakuta bado ni ndogo. Gharama ambazo tumeweza sasa kuzipunguza ni za upasuaji ambazo kama serikali inakuwa inazigharamia.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amesema ni vema wazazi na walezi wakapatiwa elimu ya kutosha juu ya maradhi hayo.
Kusudi jamii ikishaelewa ni kitu gani, taacha kwenda kule kwa sangoma na kuondosha unyanyapaa kwa watoto wenye ulemavu wa namna hiyo wakati mwingine. Lakini pia kama imetokea mtoto kazaliwa na kichwa kikubwa, mgongo wazi, nini kifanyike?
Maadhimisho ya ugonjwa wa kichwa kikubwa na mgongo wazi yanatarajiwa kufanyika kitaifa mkoani Morogoro Oktoba 22 na kilele chake ni Oktoba 25, ambapo kauli mbiu ni tumia vyakula vyenye virutubisho kuzuia ulemavu wa kuzaliwa.